Mwenyekiti wa masoko mkoa wa Iringa, Rafael Ngulo, ameeleza kuwa tukio hilo ni pigo kubwa kwa uchumi wa mkoa na limeathiri moja kwa moja maisha ya maelfu ya wananchi wanaotegemea biashara katika soko hilo.
Kwa tukio hili mimi ni mwathirika wa jumla, kwa maana ya kwamba watu wangu ambao ninawaongoza, ninawasimamia wamepata athari kubwa. Hakuna mtu yeyote aliyeokoa chochote kwa sababu uwezekano wa kuokoa ulikuwa mdogo. Waathirika ina idadi yake ndani ni 429, vibanda vya nje ni 86, vyote vimeteketea na mali zilizokuwepo. Kwa ujumla hasara ya jumla bado haijafanyika tathmini kwa sababu watu hawana utulivu. Kwa hiyo utakapokuwa na utulivu tutaona ni bilioni ngapi ambazo zimeteketea mahali hapa.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa, Jackline Mtei, amesema moto huo tayari umedhibitiwa na vikosi vyao vinaendelea na kazi ya kuuzima kabisa, huku uchunguzi wa chanzo rasmi cha moto ukiendelea kufanyika.
Alfajiri ya leo majira ya saa 7, saa 8 kasoro tulipokea wito wa simu kupitia 114 kwamba kuna moto unawaka kwenye soko la Mashine Tatu. Gari ilitoka kituoni kama first responder ikaja kwenye eneo la tukio. Kwa bahati mbaya sasa ilipofika tu eneo la tukio gari ile ikapata hitilafu. Hivyo tukabidi tufanye jitihada za kuomba gari kutoka uwanja wa ndege, kwa sababu pale pia tuna gari ya kuzima moto. Kwa gari ilikuja ikakuta, wakati gari inakuja askari wakawa wanaendelea pia kuhamasisha wananchi walioko upande wa huku juu watoe vitu, kwa sababu tuliona kasi ya moto kwa aina ili soko lilivyokuwa limefunga. Kwa hiyo tunajua kwa kasi ya moto lazima utafika juu. Kwa hiyo tukawa tunahamasisha endelee kutoa vitu, na gari ya airport ilivyofika tukaendelea kuzima ule moto. Kwa kifupi, soko la Mashine Tatu ile la ndani limeathirika kwa asilimia kubwa, na kwa sababu imetokea usiku, wananchi wengi wa bidhaa zao za hapo ndani nyingi zimeathirika kwa moto. Ila kwa sasa ilivyofika majira saa 11 tukawa tumeshafanikiwa kuuzunguka ili usiendelee kuunguza au kusababisha madhara kwenye fremu za pembezoni. Tukawa tumeuzunguka tukaendelea kudhibiti hapo mpaka sasa hivi mnavyoona hali imetulia, tumeweza kuzima, ilivyobaki kwa ni visiki tu ambavyo vinaendelea.
Naye mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sitta amesema serikali imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya tukio hilo na tayari hatua za awali zimeanza kuchukuliwa kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali ili kuwasaidia waathirika.
Katika eneo hili la mjini, soko hili linategemewa sana. Soko hili linaitwa maarufu kama soko la Mashine Tatu. Soko hili linategemewa na watu wengi sana, kwa sababu kule ndani kama mnavyojua kunakuwa na meza ndogo ndogo ambapo kunakuwa na bidhaa nyingi sana zinauzwa pale, na moto ulikuwa ni mkubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwamba kufikia hapa moto umeweza kutulizwa kutokana na juhudi mbalimbali. Kwa bahati mbaya sana, hali ya kule ndani meza zote zimeteketea. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini ili kuweza kuona madhara na wangapi wameathirika. Tutazidi kuwapa taarifa kadri tunavyoendelea.